Naam, habari ndugu jamaa na marafiki, kwa mara nyingine tena mekutana na Dr. Bububu hapa kwa ajili au kwa sababu ya kuelezea masala mbalimbali katika mzunguko au katika maisha kila siku ya mwanadamu na mengineyo. Na tulijaribu kuelezea masala labda dalili za punyeto au madhara ya punyeto, na tukaelezea sababu mbalimbali zinazofanya mtu au athari mbalimbali zinazotokana na punyeto au kujichua. Lakini kwa muda huu mchache tutazungumzia vyanzo au chanzo au sababu za upungufu wa nguvu za kiume. Na suala la upungufu wa nguvu za kiume ni malalamiko ya watu wengi ambao haswa haswa wamegawanyika makundi tofauti tofauti, lakini kila mtu analalamika kuwa yeye ana upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo kwa muda huu mchache nitajaribu kujadiliana au nitajaribu kuelezea baadhi ya sababu au baadhi ya vyanzo vya mtu mpaka awe na upungufu wa nguvu za kiume. Na sababu hizi nitaziweka kwa group na tutaangalia kama group, kuna group A, B, kuna group A, B, kuna group C, kuna group D, kuna group E ambalo ni litakuwa lina group la mwisho. Tukijadili au tukichambua group A ambalo hili ni tatizo tunaliita ni tatizo la kawaida, yani group A au kwa lugha nyingine unaweza kuita group A ni tatizo la kawaida ambalo tatizo hili linasababisha upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia linatokana na sababu zifuatazo. Miongoni mwa sababu hizo ni ukosefu wa elimu. Na tukisema ukosefu wa elimu, maana yake ni ukosefu wa elimu ya hilo tendo la ndoa, bi maana katika vyakula na tendo lenyewe. Unakuta mtu elimu ya tendo ukosefu wa elimu ya pengine ya tendo pia halijui, na ukosefu wa vyakula gani atumie ili mradi aimarishe ile tendo la ndoa. Sasa hapa pia ni miongoni mwa sababu ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini hii inatokana na sababu ya kawaida tu, kiasi ambacho mtu anaweza ukairudisha ikawa hali ikawa ya kawaida. Na miongoni mwa sababu nyingine ni pombe, sigara, mihadharati. Yani kutumia ile mihadharati miongoni mwa sababu ya kupungua nguvu za kiume. Hata kama wengine wanakuambia mbona mimi nikitumia labda bangi na mengineo mbona nguvu zinakuwa zinazidi, lakini miongoni mwa sababu za kupungua nguvu za kiume ni mihadharati. Pia ni unene, uzito, kitambi, kukosa mazoezi. Unakuta mtu anakuwa anakosa mazoezi, kitambi kikubwa, unene mzito, mwenye hajiwezi. Sasa unadhani nguvu ataziweza wapi katika kitendo la ndoa? Wewe mwenyewe jiulize. Kwa hiyo ni miongoni mwa sababu. Pia ni msongo wa mawazo. Yaani kwa mtu, wewe ni mtu ambaye una mawazo mingi, una mawazo kila wakati, mawazo kwenye kulala mkeo, pengine kwenye tendo la ndoa, wewe mawazo. Hiyo miongoni mwa sababu ya kupunguza nguvu au kupunguza upungufu wa nguvu za kiume. Hilo ni group A. Tukienda katika group B, hili ni tatizo ya saizi ya kati. Ile la mwanzo group A ni tatizo la kawaida, hii ni tatizo la saizi ya kati ambalo tatizo hili linatokana hasa sababu zifuatazo. Group B, miongoni mwa sababu ambazo zinatokana na matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume ni punyeto, mapenzi bila ya mwanamke, kujichua, masturbation. Hii miongoni mwa sababu pia upungufu wa nguvu za kiume. Miongoni mwa pia kwa sababu nyingine za upungufu wa nguvu za kiume ni kutazama picha chafu, picha za ngono au X kwa lugha nyingine. Kwa hiyo hii pia miongoni mwa sababu zinazofanya mtu apungue au pungufu za nguvu za kiume zipungue. Miongoni mwa hiyo ni hiyo, na hili ni group B, na watu wengi hapa wameathirika juu ya swala hili. Na jambo jingine ni mapenzi ya jinsia moja. Unakuta mtu anafanya mapenzi ya jinsia moja, kwa mwanamume kwa mwanamume wanaingiliana. Hii miongoni mwa sababu ya upungufu wa nguvu za kiume. Na mapenzi ya kinyume na maumbile, mapenzi kinyume na maumbile. Hiyo ni nadhani tumeona hapo group B. Na kaje wewe uko group A, uko group B, utaangalia wewe mwenyewe nafasi yako uko katika group gani. Nadhani tuishi hapa katika group B, na tukipata muda tutaendelea katika group C na group D na group E. Asante sana kwa kunisikiliza, tupo pamoja. Je, wewe umeathirika kwanza na jambo hili? Na kama umeathirika, nini tiba yake? Ni nini chanzo chake?
Na chanzo nadhani ushakipata hapa. Je, utasaidika vipi? Usikate tamaa. Wasiliana nami kwa namba jumlisha 255 718921018, jumlisha 255 718921018, ili nje kukusaidia na uondoke na matatizo haya ambayo yamewasibu watu wengi. Asante sana kwa kunisikiliza, tupo pamoja.